Yaani mahangaiko ya dunia haya.
Ah, bega.
Hapa nimechoka na kazi.
Ah, niambie rafiki yangu.
Ah, rafiki yangu vipi?
Safi, habari ya mida?
Safi za kazi.
Kwema bana.
Ah, bora nimekuona rafiki yangu.
Ah,
Yaani niko hapa naongea peke yangu.
Eh?
Yaani nasema sijui sasa hivi naenda wapi.
Yaani rafiki yangu usipojikaza mwaka huu
Naona vipi?
unakufa na njaa.
Unatoka kule kwenye shamba lako?
Nilikuwa nimeenda kuseti seti huko shamba, nataka niendeleze kilimo changu rafiki yangu.
Ah, na shemeji. Ulikuwa umeenda naye?
Shemeji nimemwacha nyumbani.
Ah,
Nimemwacha nyumbani yeye. Si unajua wanawake lazima waandae chakula, nikitoka kule nimechoka nini?
ni kweli kabisa.
Napata mzozi. Au wewe ulikuwa uko naye shambani huko?
Ah! Eh?
Uko naye shambani huko?
Wa nini sasa?
Eti lazima mwanamke apike.
Eh, sasa nimchoshe mke wangu wa nini? Sikumuoa kwa ajili ya kuja kulima.
Lazima apike tu. Kabisa.
Eh, atulie nyumbani afanye kazi za nyumbani, maisha yaendelee.
Mambo mengine lakini.
Ah, mambo mengine safi tu rafiki yangu, ila ndo hali inazidi kuwa ngumu tu.
Ah,
Maana hata kilimo tumelima mazao unaona yanakauka tu, mvua hamna.
yanakauka tu rafiki yangu.
Ah,
Tukomae vile vile tu.
Habari zenu?
shemeji, vipi?
Habari.
Shemeji hauongewi vibaya?
Mlikuwa mnanisema?
Ah, ndo unaweza kumuulizia hapa.
Amemaliza kusema tu shemeji uko naye shambani, nimesema nimemwacha apike chai.
Na wewe unafika shemeji, karibu. Una nyota nzuri shemeji.
Asante. Mume wangu, mbona sasa uliondoka na ile hela yote 20,000?
No. Ah, nilijisahau tu. Ah, lakini yani imekuwa kama emergency mke wangu.
Nipe sasa niende nikanunue vitu.
Ah, yani sijui nikueleze nini.
Nikapike.
Nilikuwa nimeenda kule shambani. Nimefanya kazi zangu, nimefanya kazi zangu. Nataka nije nyumbani sasa, najisearch mfukoni hela hamna. Ah.
Unasemaje? Au ndio wewe uzinzi wako umeenda kuihonga tayari?
Yaani mke wangu toka ugomvi wa kipindi kile nishaacha kabisa, heshima tu. Mke wangu imedondoka tu kabisa, niamini. Lakini
Yaani shemeji, mimi namjua siku hizi kabadilika sana. Yale mambo ya zamani hamna, alishaachaga.
rafiki
Hapana.
nimeacha kabisa, sema tu kwamba
So unaona ndio maana hata sasa hivi yuko busy na kilimo tu.
Wewe unamtetea tu huyu.
Hapo hapo penyewe unaona na vitendea kazi.
hapana, hapana mke wangu.
Namfahamu vizuri. Nakufahamu.
Ah, nitaitafuta tu mke wangu, lakini
Kwa hiyo umeangusha wapi?
nakwambia nilikuwa shambani huko na fyeka fyeka huko, lakini nimekuja kumaliza kufyeka hivi niende nyumbani kujisearch mfukoni, hela haipo. Hivi sijui nimeidondoshesha.
Sasa ni hivi, sikia. Naenda kuitafuta huko shambani. Kama kweli ni shambani kwetu pale, nitaikuta tu hiyo hela.
Ah, lakini nimeitafuta mke wangu. Yaani
Najitahidi nitaenda kutafuta. Hivyo hivyo. Sawa? Ole.
Sasa utaipata shemeji.
eti
Nitajitahidi kutafuta kwa sababu hela ndio ipo hiyo hiyo, tutakula
Ah,
aminia tu hela zipo tu, tutatafuta.
nini?
Sasa unafikiri utaipata? Basi
lakini unasikia usimkatishe tamaa. Nenda ukaiangalia kwa shemeji unaweza kuipata.
yani
Haya.
Eh.
nimeumia sana hii hela. Basi mke wangu kajaribu kuiangalia.
Umedondosha kweli maana ninavyokujua wewe naye.
Ah,
Au ndo umemdanganya shemeji ili aondoke.
bana rafiki yangu wewe ndo tunatunzianaga siri. Huyu mwanamke amenishtukia.
Nilijua tu.
Unamjua yule binti yule ambaye kipindi kile tuliendaga naye mjini tuna wewe?
Bado uko naye tu yule binti.
Mahusiano ni hatujakorofishana, nimeenda kule shambani kanifuata.
Ina maana kwamba ndo umempa hela zote yule.
Ameniambia ana shida, sasa nifanyaje? Lakini alivyoenda hivi.
Ndugu yangu, kwa usawa huu hali ilivyo ngumu, bado naonge 20,000 nzima. Mimi hapa napiga wazo.
Upendo, upendo.
Upendo gani mimi mfukoni hata sina hata 100, ndo nilivyokuona nikafurahi nikasema rafiki yangu amefika. Afadhali anitoe kwenye shida. Unaenda kuonga 20,000 nzima rafiki yangu.
Yaani huyu mwanamke ila anaenda kutembea tu huyo.
Nyie ndo mnasababisha tunasema hali ni ngumu, tunamlalamikia mama.
Mama Samia. Ah, yeye hajabana hela isipokuwa tunazitumia tu vibaya kweli,
Kwa sababu yenu sasa.
lakini hawezi kuipata. Si maana mimi najua nimeihonga, ataipata wapi?
Sasa sawa, akirudi utamwambiaje sasa?
Si ameikosa na yeye tu. Hivyo naanza kuitafuta tu.
Eti
Shida gani? Mimi mwanaume tunatafuta.
nakuaminia wewe jembe, au sio?
Wow! Jamani.
Wewe unasubiri nini hapa?
Nimekusubiria wewe hapa.
Sikia.
Eh?
Ujue yule boy akapoteza hela mume wangu.
Kapoteza?
Zote.
Kama shilingi ngapi?
20,000.
Ah, ngoja kama nilikuwa nayo si. Nilikuwa nayo sana.
Unataka kunipa?
Leo nimeweka wapi? Kama nilikuwa nayo hivi kama Kama inatosha.
Asante.
Eh, naona kama inatosha.
Sasa sikia, naenda tuonana.
Hamna shida. Pale pale. Sawa.
Boy anaenda kumwambia hizi hela nimeziokota, nimeshazipata zile za kwake.
Niambie mke wangu. Ah, umezipata? Umezipata?
Eh, nimeshazipata.
Ah.
Shemeji, acha basi.
Nimetafuta hadi nimezipata.
Ah.
Kweli?
Aya, inaonekana umepambana shemeji.
Haki ya Mungu tena sisi hapa.
Mbona zimekuwa mpya hizi?
Ai,
Hamna, ni hizo hizo kabisa.
Hizi ni mpya hizi.
Hamna.
umejitahidi shemeji. Hongera.
Ni zenyewe.
Eh, zenyewe.
Vipi jamaa wangu, mpongeze shemeji.
Mbona hujafurahi?
Ni mpya hizi mbona? Hizi ni mpya.
Ni zenyewe. Wewe ziangalie vizuri kabisa.
Hata zingine mwe mnaachana nazo.
Jamani,
Hujachoka kuzitafuta, hujachoka hizo hela kuzitafuta.
naenda kuemea sasa, sawa?
Ila shemeji, kuna kitu nataka nikwambie,
Be? Kitu gani?
au basi nenda tu. Ukisikia madume bwege ndo haya sasa. Cheni ya bandia, hela ya bandia.
Ah, hii ni jino kwa jino.
Imeumana tayari.
Kwanza hapa hamna muda wa kupoteza.
We.
Nimechoka akili.
Sasa ndo gombani na jiwe.
Acha niende nyumbani.